It's another beautiful day. Wananiita Direct Fajo. Tunakutana tena kwenye scene battle. Bila kukupotezea muda, na wakutanisha wasanii troupe mbili ambazo zitakuja kupambania scene moja. Then tuangalie nani mwenye uwezo, nani mkali zaidi. Hayo yote yatatokana na comment baada ya kuona nani mkali na nani anaweza zaidi hapo chini kwenye comment. Battle ya leo inasema, imagine wewe ni baba mwenye nyumba, umetoka kwenye mihangaiko yako and umekuja nyumbani, umemkuta mke wako yuko na rafiki yake wa karibu, aidha mdogo wake. Wewe kama baba mwenye nyumba umekuwa ukitoka nao wote kimapenzi bila mke wako kujua. Sasa basi, tunachotaka watazamaji ni kwamba tunataka utuonyeshe sisi tunaotazama kwamba unatoka nao wote, maanake utufanyie kitendo kimoja au kitendo ambacho kitaashiria kabisa wewe na yule uliyemkuta na mke wako mna date, mnatoka bila mke wako kuona au kujua. Nisikupotezee muda, wewe andaa kidole chako kucomment hapo chini nani mkali, nani kaua zaidi. Twenzetu.
Hivi unamjua yule jirani yangu pale, mpangaji mwenzangu pale, chumba cha tatu hapo?
Ehe, kafanya nini?
Ehe, ana mdomo sana. Mimi kwanza sijui nahisi, yani nahisi sijui vipi yule. Hey.
We.
Juzi tu asubuhi niamka nikakuta ilizi.
We.
Eh.
Hivyo?
Wow.
Jamani.
Mke wangu. Yaani una tabia mbaya wewe.
Ba mwenye nyumba huyo.
Yaani wageni mgeni anakuja hata.
Wow, mume wangu. Jamani. Karibu mume wangu. Pole na kazi.
Asante sana. Nashukuru kwa kweli. Yaani mke wangu siku hadi siku unazidi kuongezeka ubora.
Karibu. Asante mume wangu.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Karibu.
Asante, asante, asante. Mgeni.
Karibu
Karibu,
Eh.
baba.
karibu sana. Karibu sana, ujisikie uko nyumbani mama.
Asante. Asante.
Haya, haya. Haya, nipo ndani.
Yaani niache ndoa yangu niende kuleta tena nyumbani. Shalipewa mahali mdogo wangu. Siwezi tena kutoka.
Dada, hata siku moja moja unaomba ruhusa, mama analalamika ujue.
Eh. Nitakuwa nakuja na hivi mshaniambia. Ah, nitakuwa nakuja kila siku mtanikuta.
Umlete na yule naye acheze zake na bibi yake.
Na kwao mlete huko huko.
Maombi unajibu maombi kwako, mwamini Mungu.
Umemuona baba?
Safi.
Pole na kazi.
Asante, nashukuru watoto. Mke wangu, basi kidogo tumshukuru Mwenyezi Mungu, maana maombi ya kwa pamoja kwamba familia nzima, basi Mungu anaendelea kutenda wema na baraka nyingi sana za kutosha kwenye familia. Sasa mke wangu, basi fumba macho tuombe. E Mungu mtakatifu, Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, unajua wewe ni wa thamani sana, e Mwenyezi Mungu, katika familia. Mwenyezi Mungu, wewe unabariki vyote vingi vilivyomo katika hii dunia. Wewe ndio muumba mbingu na nchi, kama nilivyosema mara ya kwanza, e Mwenyezi Mungu. Wewe umebariki walemavu, umebariki viwete, umebariki wasiojiweza, yatima, umenipatia kazi hata mimi. E Mungu Baba, sina cha kusema kwako zaidi ya shukrani. Ulisema hebu njooni wenye mizigo nami nitawatua, nitawasaidia, nitawatunza katika kimvuli chenye neema. E Baba, mimi nasema kwamba nashukuru kwa chochote ulichokifanya, e Mungu. Pia nina thamani kubwa sana e Mungu, sije nikupe nini sadaka ya aina gani, lakini ulionyesha mfano kwa yule mwanadada mwenye kiasi kidogo cha fedha, ukasema kuwa kwamba hii ni ina thamani kubwa sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, sijui niongee nini kwako. Nashukuru sana kwa fadhila zako. Kweli nimeamini kwamba imani yako ndio inakuponya wewe Baba. Najua kitu kimoja, Mwenyezi Mungu, Jesus. Mungu Baba, yani wewe ni wa neema kubwa sana kwako Baba.
Osharabosika, niongee na nini Mungu, niongee na nini nini malaika nyie Baba. Niongee na nini nyie, mmenipa faraja kubwa kwenye maisha yangu. Oh, sharabosika Baba, niongee nini? Asante, wewe ni furaha ya maisha yangu. Amen.
Amen. Amina.
Na amina, amina kubwa.
Asante mume wangu kwa maombi.
Amina, amina.
Mungu ni mwema kwa kweli. Mimi sikutegemea kama mume wangu utapata kazi. Na hata ulipo tuna furaha hivi na unaomba, basi mke wako anapata moyo.
Usijali mke wangu. Basi pika ubwabwa wako. Yaani nikwambia nataka leo dona na kazi. Kuna kutana na wanasemaga Dodoma, Dodoma tena, Dodoma ya Tanzania, Dodoma ya Afrika. E bana, wanamtaka MC Dugange au Master D Comedian. Dodoma nzima hakuna. E bana, nipo katika sini bato, sini wazee wa bato tu bato, bato tu bato. Unakutana hapa katika kundi fulani hivi ama kampuni fulani hivi au akaunti fulani inaitwa Rock Shine. E bana, usisahau kusubscribe channel Rock Shine. Tunakutana una kipaji au una kipaji, basi mshike mkono mwenzako, kokota naye mpaka Rock Shine. Unakutana na watu ambao wanasongesha kipaji, unakutana na sini ambazo bato tu bato, tunajua uwezo nani upo chini, uwezo nani upo juu. E bana, sogea karibu, una uwezo ama una uwezo. Unakutana na Rock Shine, mafundi wapo wa kutosha, walimu, maprofessional waliobobea, wote unapata Rock Shine. Subscribe channel ili kutupata zaidi na zaidi. Instagram Rock Shine. E bana, tuko pamoja.